Subscribe Mwananchi Digital.
Mtakumbuka kwamba chama kilitoa tamko kwamba wabunge wa Chadema twende tujitenge kwa siku 14, ambapo ni kwa mujibu wa ushauri wa matabibu, lakini hata Shirika la Afya Dunia, lakini hata waziri wa afya na wataalamu wengine tumeona wakisema kwamba ikitokea sehemu aidha umechangamana na mtu ambaye unahisi ana maambukizi ya COVID-19, basi natakiwa na wewe ujiangalie kwa muda wa siku 14 kama uliweza kupata hayo maambukizi au la, ili uweze kuwakinga na wale ambao wanakuzunguka. So tulienda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 na nashukuru Mungu siku 14 zimepita na leo nimerudi, niko kazini na watumikia wananchi.
Kabla ya kwenda karantini siku 14 tulishauri bungeni kwamba tunashauri bunge kwamba tuweze kupima wabunge wote, tujue hali zetu zikoje, na baada ya hapo tukishajua hali zetu, ili basi tuweze kujikinga, tuweze kuwakinga na wengine. Lakini tulivyoona ushauri wetu kidogo, kama mnavyojua tena kwenye bunge ambalo mpo wengi na wengi mara nyingi ndio wanaofanya maamuzi, tulivyoona ushauri wetu haujachukuliwa na Chadema kama chama cha siasa ambacho tunaenda kushika dola kuanzia mwezi wa 10 na kuendelea, basi tukaona ni vizuri sisi tuweze kuonyesha vitendo, tukaamua kwenda karantini siku 14, na siku 14 zimeisha jana. Kwa hiyo leo ni siku ya 15. Kwa hiyo masharti ambayo tulipewa na spika wa bunge kwamba kabla ya kufika bungeni hakikisheni kwamba mmerudisha pesa, lakini pia zile mlizochukua, lakini pia hakikisheni kwamba mmepima. Namshukuru Mungu tumeshapima, tumeshafika hapa, ndio maana nimeruhusiwa nimeingia hapa kwa sababu nimekidhi vigezo. Kwa hiyo halikuwa jambo baya, lilikuwa ni jambo jema. Tumerudi, tunaendelea kuwatetea wananchi wetu na kuwawakilisha wananchi wetu. Kwa hiyo jambo lilikuwa jema, lilikuwa na dhamira njema, na Watanzania waelewe kwamba hatukuwa na nia mbaya, tulikuwa na nia njema tu, kwa sababu wakati mwingine wanasema mnapokuwa kiongozi lazima uonyeshe mfano. Kwa hiyo si kwenda karantini ilikuwa ni kuonyesha mfano.
Na mlitakiwa mrejeshe pesa. Je, umefanya hivyo?
Mimi namshukuru Mungu, pesa zimesharejeshwa. Pesa zimesharejeshwa, tumefanya hivyo na tumeshapima tayari. Lakini sasa kuhusu majibu kwamba umeambukizwa au hujaambukizwa, hiyo sasa inakuwa ni siri kati ya aliyepima pamoja na daktari, kwa sababu kwa ethics za udaktari hauruhusiwi kutaja majibu yako hadharani kwamba yakoje. Kwa hiyo ukiona nimeingia hapo, jue basi mimi niko salama na nimekidhi vigezo vyote ambavyo spika walimsikia bungeni akisema kwamba tuweze kukidhi vigezo ndipo tuingie. Nimeshaingia na bunge wenzangu wengi tu ambao tayari wameshaingia.
Subscribe Mwananchi Digital.